Jambo la kwanza mimi kama kiongozi ni kuhakikisha amani inakuwepo katika maeneo yetu tunayoongoza. Huwezi kuongoza kwa raha mustarehe kama hakuna amani. Amani ndiyo tunu ya taifa letu. Amani ni tunu ambayo tumeachiwa na wazee wetu, ambao sisi tunapaswa kuienzi, kuijali. Sisi ni viongozi na uongozi tunaongoza watu wa aina zote. Katika kata yetu tuko watu 69,339. Hawa wote sio wanavyama. Wote hawa tunajivunia kwa sababu tuna amani, lakini tunaulinda utu wetu, Utanzania wetu. Utanzania wetu ndio unatuunganisha, unatufanya tunakuwa wamoja. Sisi hatuna nchi nyingine, nchi yetu ni hii Tanzania. Tunayo haki na wajibu wa kuhakikisha nchi yetu inastawi, inashamiri katika amani. Na wito wangu, rai yangu kwa vijana ambao sasa almaarufu kwa jina la Gen Z, vijana hawa lazima tuwaambie nchi hii ilipotoka, ilipo na inapokwenda. Tunapokwenda, tulipo, tulipotoka na tunapokwenda, tumefikishwa hapo kwa amani ambayo ipo. Amani ndio imefanya wao waonekane, wajulikane, wawepo. Kwa hiyo niwaombe sana, lazima tuienzi na kuilinda tunu ya taifa letu kwa maana ya amani.